Ufiti wao uko kwa asilimia 100, 100 na zaidi. Kuanzia kwenye ufiti wa mwili kwa maana ile fitness, lakini vile vile physical fitness, mental health, mental fitness nayo ni kubwa sana. Na hii inatokana na ukweli kwamba wao wanafahamu Simba tunataka nini msimu huu. Wao wanafahamu kwamba tukitolewa robo finali hatuna cha kujivunia msimu huu kwenye michuano ya CAF, kwa sababu robo finali sisi Simba si kitu kigeni kwetu. Tumeshacheza robo finali nyingi. Na kibaya zaidi ni kwamba tumecheza robo finali ya mashindano makubwa namba 1 barani Afrika kwa ngazi ya klabu, kwa maana ya ligi ya mabingwa. This time tupo kwenye robo finali ya mashindano ya pili kwa ukubwa barani Afrika.
Barani Afrika, ya.
Ukiishia robo finali kwenye michuano hii, kwa sisi Simba hatuna cha kupongezana wala cha kujivunia. Itakuwa ni mwendo wa kulaumiana. Kwa hiyo wachezaji wanalifahamu hilo na wao pia wanafahamu kwamba hatuna cha kujivunia kama tukiishia robo finali, kwa sababu mwaka jana tumewaleta watu robo finali, mwaka huu tumewafikisha robo finali, tumewaacha hapo hapo. Kwa hiyo na wenyewe wanaichukua hiyo, inawaingia kwenye akili zao, inaingia kwenye pressure na hatimaye inatengeneza ile mental health, yani utimamu wa akili kwamba tuna jukumu kubwa la kufanya, na binadamu yoyote asipokuwa na pressure nyuma hawezi kufanya vizuri. Kwa hiyo wao wana hiyo pressure ya kuwasukuma kwamba tuondokeni hapa kwenye robo finali twende nusu finali.
Mnahisi mtafanikiwa kwa kiasi gani kuvunja historia hiyo ama kuweka historia, naweza nikasema hivyo, nyingine hiyo ya kufika hatua ya nusu fainali?
Historia nyingine.
Tutafanikiwa kwa sababu kuu mbili. Kundi kubwa la wachezaji ambao tuko nao robo finali hii tulikuwa nao robo finali ya msimu uliopita. Kwa hiyo wanafahamu nini tunataka, lakini kama haitoshi tayari wana experience na michuano hii ya CAF. Wanafahamu ili uvuke kwenda hatua nyingine unatakiwa ufanye nini kwenye kila mechi. Ukirejea mfano nusu finali ya juzi dhidi ya Kaizer, wao wanafahamu kabisa tulifeli kwa sababu gani? Kwa sababu tuliruhusu goli nyingi away.
Away, yeah.
Yes, kama tungefungwa goli 2, tungefungwa goli 3, manake hapa kwetu tulikuwa tunapindua meza. Kwa hiyo wanafahamu kabisa nini wanapaswa kufanya ili kuvuka hatua hii. Tayari ule uzoefu wanayo. Ndicho kitu ambacho kinatupa matumaini kwamba tunaelekea kwenye hii vita tukiwa na askari wenye uzoefu wa kutosha kwa kuweza kutuvusha katika eneo hili. Tunakwenda kucheza mechi yetu ya kwanza hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Wanafahamu kabisa ili kuvuka ni lazima umfunge Orlando hapa goli nyingi zisizopungua 3 ili kuweza kuvuka hatua inayofuata.
Inayofuata.